Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Wa kisheria zaidi. Manake wengine wanabebwa tu, wanaona kwamba hii ni lebo kubwa kubwa, akaingia tu bila kuingia kwa undani zaidi. Lakini nasema sio kitu kigeni wala sio kitu kipya, ni kitu cha kawaida. Ndoa zinavunjika sembuse nani bana, eh? Lakini zote zinafuata taratibu, hamna kitu kipya. Na ninachoshauri kwamba wasanii wanapoingia mikataba na wanapotaka kuachana katika eneo la mikataba, waangalie brandi zao pande zote mbili. Ni swala la msingi sana kwamba migogoro haijengi, migogoro inabomoa. Kwa hiyo ukiangalia brand yako wewe kama msanii na kwa pande zote mbili, kwamba mkiingia katika migogoro itaathiri vipi brandi zenu? Kwani vitu vya msingi sana vya kuweza kuangalia. Ndicho ninachozungumza kama baraza, ambaye ni msimamizi lakini ni mshauri. Tuna kipengele cha kutoa ushauri wa kiufundi kwa wasanii. Hicho tu ndicho naweza kuzungumza.
Okay, mkuu, nashukuru kwa kutupa muda wako na muendelee na kazi njema ya kuwalea wasanii.
Asanteni sana na ninyi muendelee katika kuijuza umma kuhusiana na masuala mbalimbali, kwa sababu tunategemeana. Media inategemeana sana na sisi wasanii, baraza. Mimi nashukuru sana katika hili.
Basi naomba uwakumbushe watazamaji wetu wasiache kusubscribe kwenye channel yetu The Minutes TV.
Hey, usisahau kusubscribe kwenye nini? Kwenye channel yetu ya The Minute TV.
Channel yetu. Asante.
Habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.